وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعلمون. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza وإذ قال إبراهيم لأبيه,
Tumsalieni Mtume.
pindi aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake, innani bara'u mimma ta'budun, naam ta'budun, hakika mimi najiepusha na hayo yote ambayo mnayoyaabudu. Yani maana yake Ibrahimu alayhi salam alikuwa anajiepusha na yale yote ambayo watu wake walikuwa wakiyafanya. Swali, jiulize swali, watu wake au watu wa Ibrahim walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya maasi gani? Walikuwa wanatengeneza masanamu na kuyaabudu. Na mtengenezaji mkuu alikuwa ni baba yake mdogo Ibrahim. Yani mtoto ni nabii wa Allah, baba ndo kwanza ni mtu wa maasi, anatengeneza masanamu, kisha yale masanamu anayauza, watu wayaabudu yale masanamu. Ibrahimu anamwambia baba yake na watu wake, innani bara'u mimma ta'budun, hakika mimi najiepusha na yote ambayo mnayoyaabudu. Siku katika masiku Ibrahimu alipewa mtihani na baba yake mdogo, akaambiwa, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, nenda ukayauze haya masanamu, nenda ukapige debe, ukapige debe katika kuuza masanamu haya. Akaenda Ibrahim, ni baba yake, ndio kukataa, akasema sawa baba. Akapewa masanamu, akaanza kunadi mitaani. Huu ni mtihani mkubwa huu aliyopewa Ibrahimu alayhi salam. Jamani, nauza masanamu haya, mwenye kuyahitaji aje achukue, lakini msiyanunue masanamu haya wala msiabudu haya masanamu, bali nyinyi mnatakiwa muwe ni wenye kumwabudu Allah, bali wewe unatakiwa, bali nyinyi mnatakiwa muwe ni wenye kumwabudu Allah. Haya masanamu haya achaneni nayo, msifuate, msimwabudu. Anasema maneno haya nani? Ibrahimu anawaeleza watu wake, kaumu yake. Kumbuka mtihani huu amepewa na nani? Baba yake mdogo. Akaanza sasa kupiga dawa, badala ya kuuza yeye akaanza kupiga dawa. Akatumia akili hapo, akatumia hikma, akashindwa kukataa pale pale, ghafla ghafla akasema sawa, lakini kwenye kuuza kwenyewe sio kuuza, ni dawa, ni kuwafikishia watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah, ujumbe mwingi umefika, na mimi kwa kuwa muda umekwenda kwanza hii magharibi, alhamdulillah, nisiendelee sana kwa sababu ya time, kwa sababu ya muda, niishie hapa, tuseme insha Allah.
Taasisi nzuri ya kupendeza ya Islami ilobeba nuri na kuangaza kwenye jamii. Ni mengi kathiri inatujuza yalo na kheri, mema maadili yalotufunza wetu Nabii. Hadha fadhakir, hadha fadhakir, Hadha Fadhakir Foundation. Hii ni taasisi tena ya dini ya Islama.